Yes bwana, tunazungumza hapa na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, kile ambacho trending katika stori za kisoka na kubwa, mchezo wa Young Africans ambao wamekaribishwa na Pamba siku ya jana. Ana mengi sana ya kuzungumza chuma cha Mjerumani, lakini pia ligi vile ambavyo inavyoendelea. Niachie maoni yako hapo chini, mimi nikiwa nazungumza na chuma cha Mjerumani na tafu kubwa sana tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex na mikoani pia mzigo wanakutumia. KP Autocolor wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi kama 2K, Metallic, Hardner, Tina, NC zote kwa bei nafuu, na pia wana mix color kwa kutumia kompyuta na changanya rangi kwa kutumia kompyuta. Wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi ambayo inahitajika. KP Auto Color wanakukaribisha sana wewe kama ni fundi wa magari, wewe kama ni mpaka rangi magari, wewe kama ni mmiliki wa gari, leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, yani @kp_auto_color. Chuma cha Mjerumani huyu hapa, tunapiga naye story, maoni yako niwekee hapo chini. Eh bwana, chuma cha Mjerumani, mambo vipi kaka?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Vizuri tu.
Bwana Chuma, bila shaka umeshuhudia mchezo Young Africans ikaribishwa na Pamba pale Mwanza CCM Kirumba, mchezo ambao Young Africans amempiga mtu chuma 3-0. Tuliongea mara ya mwisho, linaambia Pamba wakija bila adabu watapigwa kipigo cha fedhea. Umekiona nini kwenye benchi lao la ufundi? Pengine wameshindwa kutafsiri makosa ambayo wameyafanya.
Benchi la ufundi la Pamba, hata kama lingekuwa na Pep Guardiola kwa kikosi kile, ni sahihi kufungwa na Yanga. Huo ndio uhalisia. Unajua Yanga mpaka dakika hii ndio timu pekee ambayo imefikisha mwaka mmoja na miezi 7 haijafungwa. Pamba ilikuwa ni sahihi kufungwa kwa sababu Pamba ilikutana na timu ambayo ni bora mwaka mmoja na nusu. Hili halihitaji mjadala kwenda kupinga. Mwaka mmoja na miezi 7 au 6 Young Africans, why not Pamba isifungwe? Ndio maana nasema Pamba hata kama ingekuwa na kocha Pep Guardiola, kwa namna ambavyo inavyocheza lazima tu ingefungwa kwa ubora wa Young Africans. Uliona kipindi cha kwanza ilikuwa na nidhamu nzuri ya kucheza, lakini ilifanya makosa ya kitoto kabisa ya kuweza kuiruhusu Yanga kucheza inavyotaka kwenye eneo lake. Ikafanya makosa. Kipindi cha kwanza Yanga imeingia kambani mara mbili. Sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa Yanga. Kama unaingia bila adabu. Na ndio maana hata imepata sare, shangilia kwa sababu ya ujanja wa Young Africans. Yeah.
Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, mechi ya pili bila kuwa na striker wakati zaidi onyesha
Nachoweza kukisema, Yanga wanaandaa mpango kazi ambayo wanakwenda kukutana naye. Najaribu kuwaza kama Yanga hii baada ya FIFA series ingekuwa na Depu Dube mpaka leo hii tulikuwa tunazungumza goli 15 kwenye mechi mbili. Ndio uhalisia.
goli 7-7.
Kwa sababu mmoja kati ya mchezaji ambaye washambuliaji wengi wanapaswa kujifunza kwake, ambaye ni role model wao, washambuliaji halisi namba 9 halisi wanapaswa kujifunza kwake ni Depu. Sawa? Wale kina mwalimu wao, kina Soa ambao vichwa shavurugwa na wengine hao wanapaswa kujifunza kwa Depu. Depu hawezi kukukosa, na labda na mechi ambazo Depu hajafunga ujue ameundiwa tume huru ya kumsaka inavyotaka, asiguse mpira, yani asiwe na uhuru. Lakini Depu ukimwachia one chance one goal. Na ndio maana ni mchezaji ameingia dirisha dogo, amefanya kazi kubwa sana kuliko kina mwalimu, amefanya kazi kubwa sana kuliko kina Soa, amefanya kazi kubwa kuliko mastreka wengine halisi ambao wameanza mwanzo mwa msimu. Leo ana goli 6 na amekosa mechi kadhaa. Pata Peter angecheza mechi ya Pamba, Depu angecheza mechi iliyopita hapa juzi KMC, ngapi huko zingekwanza kumwaga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Ninachotaka kukisema kwamba Yanga wanagawa dozi kulingana na mahitaji ya mchezo. Ukweli Allan Okello amewaka. Allan Okello, Allan Okello. Libasa anapaswa kujifunza kwa Allan Okello. Anicet Oura sio mishemishe tu zile. Unajua ukimwangalia Allan Okello ubora wake aliokuwa nao kwa muda mfupi alioingia dirisha dogo, amewazidi wale wote ambao wameingia Simba dirisha dogo. Ndio uhalisia. Nazungumza fact. Libasa ana goli ngapi? Ana goli 2. Ana assist ngapi? Hana. Oura ana goli ngapi? Ana goli za kumzidi nani Okello? Tuseme anamzidi. Assist anazo ngapi? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Allan Okello kuna kitu ambacho anacho. Ni swala muda. Wakati tunanioji awali nilisema kila mchezaji ana update, ana update nini sema adaptation yake ya muda mrefu na mfupi. Kila mchezaji ana adaptation yake anayo. Yaani kukubali kwa mazingira ima kwa muda mfupi au mrefu. Ndio Allan Okello anakuja mdogo mdogo. Anakuja kuvunja au kuondosha kelele za wale ambao wamepigiwa promo. Sawa na mishe nyingi, timu inaisaidiaje? Maana ukiangalia mpaka dakika hii Libasse GUEYE hana tofauti na Kibu Dennis. Mpaka dakika yes. Mechi 10 golizi, mechi 10 goli 2. Na umetoka huko ulikotoka umekuja pale na una uhakika wa namba. Kwani Kibu Dennis aliyefunga goli 8 msimu wa kwanza, baada hapo kafunga goli ngapi? Kibu alifikisha mwaka mmoja na nusu bila kufunga. Kibu mkandaji mliyemuita.
Lakini si bado tumpe muda.
Ndio maana nikasema kama unataka tumpe muda, tumpe muda na Allan Okello. Mbona ulianza kumponda Allan Okello ukumponda Libasse GUEYE? Kwa sababu ya mishemishe zinasaidia nini kwenye timu? Huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo Chuma anataka kuniambia Allan Okello kwenye kile ambacho naongea tumpe muda, tutaona uwezo wake, huu ndio uwezo wake tayari.
Hapana, bado. Allan Okello adaptation yake imeanza kuingia mdogo mdogo. Ameanza kuwa mpishi bora. Kwanza dirisha dogo, mechi 11 ameanza kuwa mpishi bora mdogo mdogo. Bado ukiangalia nafasi ambayo anacheza Oura, Libasse GUEYE, Loemba ni maeneo ambayo wana kila sababu ya kuscore na kupika. Kwani mabeki wale. Kwa sababu ukiangalia usajili wa Simba wa dirisha dogo mpaka dakika hii, si ndio, hauendani na promo ambazo zimepigwa katika mitandao ya kijamii. Tuitegemea tuone mpaka dakika hii Libasse GUEYE ana goli 6, ana goli 6, ana goli 6 kwa kelele ambazo ziko mtandaoni. Ni noma, ni noma, ni noma, ni noma. Ni hatari, ni hatari. Mchezaji hatari kwa magoli. Kwani Lamine Yamal tunasema hatari kwa sababu gani? Lina score, lina assist lile jamaa. Mbappe hatari kwa sababu gani? Ana score na assist. Ndio uhatari wa mchezaji. Uhatari wa mchezaji sio kuwa na miguvuguvu ya kukimbia kimbia tu. Unatoa nini kwa timu kupata faida? Usajili wa Simba dirisha dogo, wale wachezaji wanaojua wewe hao wanaoimbwa sana hao. Wanaoimbwa sana ni kama cheche za kuchomelea zile haziunguzi. Nakwambia Loemba, yani ni kama ile cheche unapochomelea ile cheche ile haikuunguzi.
Kina Loemba.
Hata wewe karibu nayo vipi haikuunguzi, ndio usajili. Lakini tuwape muda. Lakini kwa sasa tuwape muda kwa sababu gani? Kelele zimekuwa nyingi. Unajua Simba imejazwa kama ni timu ambayo ina quality ile, kumbe ni timu mbovu. Ndio uhalisia.
Timu mbovu kivipi Chuma, na mnatuambia kwamba Simba inatakiwa kufanya maboresho machache dirisha kubwa?
Simba bado haina muunganiko wa kucheza. Simba bado inacheza ile uwezo wa mchezaji binafsi, tofauti na Yanga. Unaelewa vizuri? Tofauti na Yanga. Yanga ina muunganiko wa kucheza. Na ndio maana no Djigui Diarra, no nani wito Depu, no Sui Dube, no nani mwingine nani Dickson Job hayupo, nani huyo regular starter hao hayuko hapo Jobu, hayuko hapo Djigui Diarra, hayuko hapo nani Depu, hayupo Dube, Clement Mzize, lakini muunganiko wa timu upo. Why? Kuna kitu ambacho wachezaji wametengeneza system ya haraka ya kuweza kuelewana, na ndio maana ukiangalia Yanga kutoka FIFA series mpaka dakika hii wanautaka sana mpira Yanga. Simba sipoangalia wanapoendelea kuvurugana namna hii, tarehe 3 sitaki lawama.
Wanaweza kapasuka.
Nakwambia wasipokuwa makini.
Chuma, kwa Yanga tayari imejipata, maana mechi ya ugenini ndio hii hapa, walikuwa wanaisubiri watu kuipima Young Africans ambayo ilikuwa inakosa matokeo ugenini ikipata sare.
Yanga imejipata mwaka mmoja na nusu. Ukiniambia Yanga hajajipata eti kwa sasa eti kwa sababu tumepata magoli matatu, hii Yanga ilishajipata. Yanga imejipata huu ni mwaka mmoja na nusu haijafungwa. Tangu ilipofungwa na Tabora United mwaka ule mpaka leo hii ijipate mara ngapi?
Mechi kabla ya FIFA Series hapa sasa ilikuwa inaonekana Yanga imeshuka kwenye ubora.
Sasa ambao walikuwa wanasema ni watu wengine, mkawahoji ambao kwa sema Yanga imeshuka ubora. Mimi wewe kuambia maneno kwamba Yanga imeshuka kiwango.
Na wenyewe wakajitathmini, wakakaa chini wakajitathmini timu yao.
Kujitathmini sehemu ya ofisi. Kwa nyinyi Mtita mkikaa mkifika nyumbani mkishazunguka zunguka kutafuta masoso yenu, amkae chini kutathmini leo tumefanya interview na watu wangapi? Sasa kwani ni kosa hilo? Ni wajibu wa taasisi kukaa chini na kutathmini tunaendaje, tunafanyaje, nao kuna break nini tufanye. Ni majukumu ya ofisi. Na ndio maana biashara ukifanya jioni na tathmini umeingiza shilingi ngapi? Uongo, hasara shilingi ngapi? Ufanye. Umeanguka? Haujaanguka sasa. Au nyewe kuanguka mnaifikiriaje kwa Yanga kuanguka kwake ni kufungwa. Yaani Yanga ingekuwa inafungwa sawa, haifungwi. Na inapata ma clean sheet. Maana leo Djigui Diarra angecheza mechi iliyopita na yeye ngona clean sheet 12 huko. Hakuna kumfikia. Wengine wote hao wanajifunza kwake.
Tumalize kwenye hilo kwa mchezo wa Simba unachezwa leo, mchezo ule wa kiporo kwa unaulizia kila siku.
Issue sio kuulizia. Mpaka dakika hii kamati ya usimamizi na uendeshaji bodi ya ligi wamezingua.
Bado imefeli.
Imefeli. Sawa. Yaani kuahirisha kwa mchezo haisemi mechi ya TRA na Simba icheze leo. Sawa. Kwanza kama mchezo umetokea taharuki aina yoyote, hitilafu manake, si ndio? Bodi ya ligi itaahirisha huo mchezo kwa mujibu wa kanuni ya 34 mabano 111.4, kama sikosa 4 au 3. Lakini pia kanuni hiyo inaeleza bodi ya ligi itaahirisha huo mchezo na kuupangia siku inayofuata, sawa, au inayokaribia kama ratiba inaruhusu. Ratiba ilikuwa inaruhusu. Mechi ilikuwa tarehe 14 na TRA. Mechi inayofuata Lunyasi ilikuwa dhidi ya Pamba tarehe 19. Hapa ukiangalia siku nne ratiba hairuhusu hapa. Ilikuwa inaruhusu. Unaelewa vizuri? Kwa ukiangalia mechi ya leo ya Lunyasi na TRA, mbuzi kafia kwa muuza supu. Nakwambia huo ndio uhalisia.
Nyasi uhakika kushinda.
Yaani hiyo ni ngumu sana. Na kama Simba ikifungwa na TRA leo, Yanga bingwa. Inatangaza ubingwa na mechi mbili mkononi. Nakuelekeza. Kama Simba ikifungwa leo, licha kuwa naamini mechi ya TRA leo na Lunyasi, mtuhumiwa anapanda kizimbani kujibu mashtaka na atashinda kesi, lakini bado atarudi mahabusu. Atashinda kesi lakini yuko mahabusu. Maana leo ikitoka, labda itokee Lunyasi icheze mechi nyingi sana zaidi ya Yanga. Sawa? Ikicheza michezo mingi zaidi ya Yanga, tutakuja kwa tafsiri ile aliyempandisha tembo kule juu nani? Mshusheni haraka sana, ana kucha za kupandisha kule juu. Shusha huyo tembo. Unaelewa vizuri? Kwa kiuhalisia iko namna hiyo. Hiyo ndio maana halisi ya ubora wa Yanga waliokuwa nao. Unajua shida ni kwamba mimi nasimamia fact ambayo huwezi kuipinga au utaumia. Nikikwambia Yanga bora, uona nipinga kwa engo gani? Wakati hiyo timu inaongoza kila kitu. Inaongoza kona nyingi, inaongoza asili nini magoli mengi, inaongoza imefungwa magoli machache, inaongoza yani hivyo. Unanipinga kwa hoja gani babu?
Siwezi kukupinga kwenye hiyo.
Sasa utaonekana ni muhuni tu kama mchungaji, utaonekana ni muhuni tu kama kina Jibi hao. Wahuni wahuni kelele kelele nyingi.
Neno lolote chuma cha Mjerumani la mwisho.
Ninachotaka kukisema ni kwamba tuheshimu mpira. Si ndio? Wakati Lunyasi inakutana na KMC, sasa hii ndio mechi ya kujipigia nyingi. Ikashinda goli moja la dhuluma. Unaelewa vizuri? Yanga ikaja ikamchukua KMC za kutosha. Kila gemu ina approach yake. Mpinzani unakwenda kukutana naye amejipanga namna gani kukabiliana na wewe. Sawa? Ukiangalia approach ya mechi ya Simba na Pamba, hawakuheshimiana. Pamba sana nakuja, Simba sasa mimi nakuja. Moja moja. Mbili zimeanguka pande zote mbili. Hii Pamba sasa mimi nakusubiri Yanga nitakuwa timu ya pili. Lakini nitafanya makosa. Akafanya makosa kweli. Unapowaruhusu Yanga kucheza kwenye eneo lako, wanakupa pressure.
Utatoa utoi, ndo yale. Kipindi cha pili wakasema sasa kile nataka tufunguke, wanafukuza mwizi huku mlango uko wazi. Mtu kaingia kambani, Max Nzengeli mpia. Inakuwaje hapo? Kwa tuheshimu mpira.
Mimi nikushukuru sana.
Limeisha.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo ameyazungumza Chuma cha Mjerumani, na komenti yako ya msingi sana niachia hapo chini, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Interview hii inapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Wanakukaribisha sana pale Ilala, mkabala kabisa na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi zao ni OG kabisa, nikimaanisha original, kama 2K, Metallic, NC, Tina, Standard, zote zinapatikana kwa bei nafuu, na hata puti pia pale wanauza. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi kabisa. Wanapatikana Ilala kama nilivyokuambia pale, wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa garage, wateja wako watapata rangi bora kabisa na watakuwa wanapendezwa na kazi yako, au wewe ni mpiga rangi magari, au kama wewe ni mmiliki wa gari kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao ujionee mambo mazuri kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.